Naam, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu katika habari, matukio, burudani na taarifa mbalimbali muhimu zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa kupata updates za namna hiyo. Ikumbukwe kwamba ni muda sana ambapo ndani ya mwaka huu, kipindi ambacho Diamond Platnumz anaingiza gari yake ya thamani zaidi nchini, ile Rolls Royce, aliahidi kwamba pia watakuja ama hivi karibuni watakuja na private jet, na hiyo issue ilizungumzwa kabisa na alikazia kabisa bwana Sallam SK ambaye tunajua kabisa ni ndiye msanii, I mean, ndiye manager wa Diamond Platnumz ambaye pia kwa namna moja ama nyingine alihusika katika ununuzi wa gari hiyo. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana managers watatu, lakini miongoni mwa watu ambao mtu ambaye anatumika sana katika shughuli zake za nje alikuwa ni Sallam SK. So walituahidi kwamba Wasafi muda wowote kuanzia sasa watakuja na private jet yao, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta changamoto kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz kusafiri ni kutokuwa na usafiri binafsi, hivyo muda na wasaa wowote ule anaweza kaja na usafiri wake binafsi. Muda ukaenda, baadaye baada ya miezi kadhaa kupita, Sallam SK akaja kuweka wazi tena kwamba ile oda iliyokuwa imewekwa ya private jet imefikia asilimia 80. Yani utayari ni asilimia 80, so wameshalipia, bado vitu tu kwa hapa Tanzania na namna ya kuweka. Lakini pia alienda mbali zaidi kwamba wameshafanya research ya namna ya kufanya service, namna ya kuifanyia kazi, lakini ili pia isikae tu ifanye biashara. Na baadhi ya watu walizungumza nao ambao kwa namna moja ama nyingine aliweka wazi kwamba wanaweza kawa ambassadors, lakini wengine akawa ni pilots wa hiyo chopa ambayo ilikuwa imeagizwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa days are moving and nothing going on, watu hawajasikia chochote. Sasa kuna taharuki kubwa sana juu ya ujio ama uwepo wa hiyo ndege private jet. Sasa kupitia kurasa mbalimbali za kijamii imeonyeshwa ama imeonekana kwamba ahadi nyingi ambazo wasanii wengi huwa wanaziweka, utekelezaji umekuwa ni mgumu sana. Aidha huwa wanaweka ahadi wakiwa na mihemko, lakini pia huenda ahadi nyingi zinazowekwa zinakuwa nje ya uwezo wao, ila kwa kuwa watu wanapenda kuzungumziwa na watu wanapenda kutengeneza ule utayari wa watu, ni mara nyingi sana watu wanaweka ahadi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinawatia katika wakati mgumu. Sasa Diamond Platnumz yeye amesema si miongoni mwa hao watu, si miongoni mwa watu hao. CEO huyo wa Wasafi anasema kabisa kwamba yeye anafanya vitu kwa ubora wake, lakini pia huwa hajawahi kukurupuka kufanya vitu vyake. Kwa mfano leo pia ameahidi ujio wa Goma Zito ambalo kwa namna moja ama nyingine amesema itakuwa ni national anthem, kwamba karibia kila kona, kila sehemu ngoma itakayo inazungumziwa ni ya Diamond Platnumz. Lakini huku mtaani watu wanauliza vipi kuhusu ndege, je, imetimia? Issue ni kwamba muda na wasaa wowote wamesema ndege itaingia nchini Tanzania, lakini miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa kuchangia ama kuleta hamasa kubwa zaidi katika ndege hiyo, mojawapo ni Rayvanny ambaye kwa sasa pia luti zake zimekuwa ni nyingi sana nje ya nchi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa watu ambao wamekuwa recognized na platform mbalimbali, mojawapo ni Diamond Platnumz kupitia Apple Music. Leo hii Apple Music wanasherehekea ubunifu wa vipaji kutoka Afrika ya Mashariki. Kwa kufanya hivyo, wamekuja na kampeni yao ya Mali Safi ambayo wanahakikisha wanakusogezea karibu wasanii wako unaowapenda na nyimbo zao pendwa kabisa. Sasa Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii hao ambao wamewekewa katika hiyo Mali Safi, imewekwa picha.
Yake, lakini pia na ngoma ambazo zitakuwepo. Zuchu ni miongoni mwa wasanii pia ambao wamekuwa arranged katika eneo hilo. So pia Wasafi wanazidi kung'aa kwa sababu Zuchu mara baada ya performance kubwa alizozifanya this week, kafanya Kenya, amejaza vibaya mno, kaenda kafanya Marekani katika utoaji wa tuzo za Afrima pia kafanya vizuri sana, lakini kifuatacho ni Arusha tena, anakuwa na katika mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 atakuwa Arusha tena Zuchu. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana katika mara baada ya kufanya kutumbuiza huko Afrima. Anasema Zuchu anasema anashukuru sana timu nzima ya Wasafi Media, hivyo ndege yao ikija itakuwa ni rahisi zaidi kupaa na kwenda maeneo husika. Lakini pia aliwapongeza baadhi ya wasichana ambaye alikuwa nao katika kudance, akasema my girls understood the assignment, mmeua sana, kwamba wasichana wenzie ama wasichana wake ambao wanaenda nao kudance walielewa zaidi section ambayo ilikuwa wamewekwa. So miongoni mwa vitu ambavyo anashukuru zaidi katika mwisho huu wa mwaka ni show ambazo alizifanya, hususan aliyoifanya huko Malindi, Kenya, ambayo watu wengi sana walimpokea vema, lakini pia na show nyingine ambayo ameifanya huko maeneo ya Dallas, Texas, Marekani. So ni miongoni mwa show ambazo kwake yeye zimekuwa bora sana. Hivyo anatarajia hiyo ya Arusha, je, itakuwa kama zingine zilivyo ama itakuwaje? Ikumbukwe kwamba miongoni mwa watu ambao wako katika ushindani mkubwa sana na WCB ni Konde Gang kwa sasa, Konde Music Worldwide, ambayo hii ni ya Harmonize. Huyu ndo yuko on top kwa sasa na ndiye ambaye ni competitor mkubwa zaidi wa Diamond Platnumz. Ni kama watu wamesahau kabisa kumzungumzia bwana Ali Kiba, lakini watu wanaozungumzia zaidi saizi ni pamoja na Diamond Platnumz na Harmonize. Na kitu kikubwa zaidi ambacho kinaendelea pia WCB ni kwamba Rayvanny naye ametamba kwamba tangu nchi ipate uhuru hakuna ngoma kali kama Mama Tetema, ngoma ambayo saizi of course inafanya poa sana na inafanya kitu kikubwa kupita kawaida. Mama Tetema imekuwa ni ngoma ambayo imeenda viral na anajisifia, anasema yeyote anayebisha kama kuna ngoma kali kama hiyo ya kwake basi aje kati na aitaje hiyo ngoma hapa azungumze. The same applies bwana Rayvanny na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao ameanzisha staili ya kuweka katikati kunakuwa na maandishi, lakini pembezoni ndipo kunakuwa na videos ama na baadhi ya picha. Ni ile kufanya Instagram yako ama IG yako izidi kupendeza. Naye ni miongoni mwa watu ambao ana share ngoma yake ya Tetema kwamba inachezwa karibia kila nchi, kila pande ya nchi inachezwa ngoma za kutosha. So miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvishukuru ama kuwapongeza hususan wasanii wa Tanzania ni kwamba wanafanya vitu poa, lakini pia wanatangaza vema taifa letu. Nini maoni yako juu ya ujio wa chopa ya Diamond Platnumz? Dondosha, je, ni kweli au walitufunga? Dondosha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema wa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.